Mwage maji wazee.
Mwaga maji.
Mwaga maji chumvi.
Mwaga.
Mwaga maji.
Sawa. Sasa kabla sijaliacha Mwananchi la leo ukilisoma limeandika kuhusiana na Beach Boy na siri ya usafirishaji unga baharini.
Naam. Ndio. Sembe dona.
Bana hapa tuzungumze unga, atuzungumze unga wa kula.
Yaani mbali ya zile kashfa zao, umesikia Chumvi?
Maana huu unaotaja ni wa kula huu.
Mbali ya zile kashfa zao za kuwafundisha wa kuogelea wadada, tena especially wadada, na kuwaacha katikati ya maji, kumbe
Za kuwafundisha watu kuogelea.
Katikati ya maji.
kuna skendo nyingine
Skendo nyingine ndio hiyo ambayo hii kama utalisoma gazeti la Mwananchi la leo limeandika makala ndefu kabisa ukurasa wa 5 kuhusiana
kuhusiana na Beach Boy.
Naitaka hiyo gazeti.
na Beach Boy katikati ya biashara ya unga.
Ndio nimeuliza sembe dona au ngano.
Da.
Sasa simulizi yake anasema yeye amekuwa beach boy kwa miaka zaidi ya 10.
Ndio.
Alianza kama muongoza watalii akionyesha wageni sehemu za kitalii na kuwapangia safari za kwenda visiwani kama vile Mbudia au safari za kupiga mbizi zile kama mnavyojua.
Ndio.
Anasimulia kijana huyo ambaye anaomba jina lake listiriwe.
Na
Ndio.
Na sisi tunalistiri.
hatumsemi.
Na anasema kazi ilikuwa nzuri mwanzoni, lakini hivi karibuni wateja walipungua na baadhi ni kutokana na kuogopa. Woga wa wateja alisema ulitokana na baadhi yao kujishughulisha na kazi nyingine zenye viashiria vya jinai. Ni mtazamo wake kwamba baadhi ya vijana hao wanaingia katika vishawishi na kutenda makosa ya jinai kutokana na kusaka fedha za haraka, ile shortcut ile unajua maana bwana. Sasa ikizingatiwa kwa wengi wao wanatoka familia duni. Sasa kijana huyo ana miaka 32 na jina kama tulivyosema tunalihifadhi. Anasema alipokuwa akijifunza kuimba rafiki yake alimueleza anapaza sauti, hivyo asingefanikiwa kutimiza malengo yake. Akamshauri abadili mwelekeo na ajihusishe na shughuli za kwenye maji. Alimwambia wewe kuimba bana, wewe huwezi.
Achana nako.
Wewe ingia kwa beach boy. Na sababu nilikutanishwa na watu walioitwa wakuu katika fukwe za bahari. Kila eneo lilikuwa na kiongozi wake, kuanzia Koko kuna mkuu wake, ukienda Ununio kuna mkuu wake, Kunduchi huko, umeelewa bwana?
Wakuu.
Mbezi Beach kuna mkuu wake, Feri pale kuna mkuu wake, Kurasini kuna mkuu wake, na Kigamboni pia kuna mkuu wake.
Na mkuu wake na ku
Kwa hiyo akakutanishwa na wakuu, akamwambia bwana, na wale wakuu akamwambia bwana, sikiliza bwana, njoo kwanza ule kiapo cha utii kuficha siri kwa utakayo.
yaona
Wakuu wao.
Bwana wewe, kwanza unalishwa kiapo.
Wakuu wana msahafu na Biblia.
Bwana wewe njoo bwana, wewe dogo njoo.
Njoo.
Makole manyangindo yenyewe.
Aha.
Njoo ule kiapo huko.
Njoo uelekee hapo ule kiapo, na yeye bila kuchelewa maana hapa wakamtisha, akamwambia bwana, endapo utazungumza basi ungeuawa na mwili utatoswa baharini.
Baharini.
Inawezekana kuna inawezekana
Wakuu we. Kwa hiyo inawezekana kuna
Wakuu hao.
wengine, kuna wengine washato
ndugu zetu wengi wako baharini waliotoa siri.
unaona. Kwa hiyo baada ya kula kiapo akapewa jaribio la kwanza la kubeba kopo ambalo sikutakiwa kulifungua, anasema hadi litakapofika sehemu aliyoambiwa na kumpatia mzigo mtu ambaye atampa pesa.
Kama transporter hivi.
Yaani yeye anachukua kopo, lipeleka ile kopo inarudi na pesa.
Ndio.
Bwana wewe.
Famasiala na wakuu.
Na wakati hiyo linaendelea kulikuwa na mtu alikuwa anamfuatilia. Sio kwamba hii kazi uifanye vizuri.
Nyuma.
Yaani kuna mtu ana
Na alishakula kiapo, anasema akifikisha kazi aliyotumwa, atakaporejea beach boy anakabidhiwa jiwe na 50, laki na 50, zilizomfanya aione kazi hiyo ni nyepesi itakayompatia kipato pasipo kujua kopo alilobeba ndani yake lilikuwa na
We bwana we. Kuna mzigo.
Lina nini?
kitu gani. Yaani wewe umebeba kopo tu, ukirudi tu ukishalikabidhi tu pale kwa laki na nusu yako.
150,000. Bwana hawa wakuu
Unaruhusiwa kurudi mara ngapi?
Yaani ndio maana yeye akasema, anasema nilipoona nikasema mbona hii kazi nyepesi? Yaani mimi nabeba kopo tu.
hawa
Unapiga raundi kama 50 hivi.
sidhani kama jeshi la polisi hawajui hawa wakuu, na kama hawajui gazeti la Mwananchi limewataja.
Limewataja
Limataja majina humo?
Naamini si ndio limeelekeza kwamba kuna wakuu.
simulizi. Sasa wewe utasoma mengi, Mwananchi limekwenda hatua kwa hatua. Mengi limesema mpaka alivyolibeba ilikuwa ni kitu gani. Unaona bwana alijifunza mwezi mmoja akajua kucheza kwenye maji, wakati mwingine alikuwa anaingia kwenye boti kuwapeleka watu visiwani ikiwemo Mbudia, mambo mbalimbali. Yote kijana huyu beach boy ambaye tunamsitiri jina lake.
Tubakie hapo kwenye wakuu chumvi.
Kwa hiyo kuna wakuu ambao wakuu wanakupa kopo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hawa watu wanaoitwa usalama wa taifa wana vijana wao kama Musa, kama DJ wetu pale, kama Leonardo.
Mhm. DJ wetu Leonardo.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Wana mbinu nyingi tu, wakawapandikize kwenye hizi bichi.
Aha.
Umeona?
Na ndio nchi zilizoendelea huwa wanafanya hivyo.
Ili tuwajue,
Eh.
tuwajue.
Unapandikiza vijana wako na yeye anakuwa kama beach boy.
Eh. Eh.
Na anakwenda tena na ile kopo na anachukua tena anakuwa anapiga raundi nyingi huyo.
Mimi napiga 100.
Back and forth, back and forth ile unaona bwana?
Umeona?
Anachukua mzigo.
Akirudi anaripoti, bwana mkuu wa Kigamboni anaishi Kigamboni Maji Matitu.
Bwana Sasa hizo ndo tunaziita intelijensia.
Mkuu wa sikia maneno sasa hivi.
Ewa. Hizo ndio intelijensia.
Hizo ndio intelijensia.
Sio za maandamano tu au za mikutano.
Sio kujua intelijensia haitakiwi kuwa kwenye maana.
Taarifa tuzipata
Na
Ndio hiyo.
kupitia
Yaani
mikutano.
intelijensia yetu.
mnatenga watu, mnawaandaa watu, mnawatengeneza watu wenu wanaingia majini na wao mabichi boy.
Miaka miwili mitatu.
Miaka na nyinyi mnaufuatilia ule mtandao pole pole, ndio wenzetu nchi zilizoendelea wanafanya
Taratibu.
Yaani mkija kuukomba hakuna mkuu pale, anabakia maji tuna samaki.
hivyo. Yanabaki?
Maji na samaki.
Mkuu akistaafu.
Wanastafugi bwana wewe.
Wanastafugi wewe.
Shetani kastafu lini?
Wewe shetani umemwona lini kazi kazi?
Wewe vipi bwana?
Mimi nataka nijue kiapo chao wanaapaje.
Sasa hiyo mpaka na wewe uingie kwenye madawa, kabebe kopo, utajua kiapo.
Sasa hiyo na wewe ingie. Kabebe kopo uingie. Wewe kakutane na wakuu, unajua kuna wakuu wako unio huko, wakuu wako.
Wewe kabebe kopo. Nasi anakaa Kigamboni huyu.
Wewe unakaa Kigamboni. Basi Kigamboni pale kuna wakuu wako pia.
Kabebe kopo. Kabebe kopo
Oh.
Kabebe kopo utajua kiapo kikoje
utajua kiapo kikoje. Ila mwisho inamalizia kuna kufa na kutoswa baharini. Kiapo cha wakuu hicho.
Hicho kiapo ukitoa siri
Ah.
Nini unasoma baharini.
unatoswa baharini.
Sasa washatoswa wangapi?
Shatoswa ngapi hilo usituulize.
Si hatujui.
Ah.
Walako sio tukakamata, sio
Wakuu wanafananaje?
Ah.
Usiulize.
usituulize, sio tukakamata na ulozi.
Wakuu wao ni jinsia gani?
Sasa hiyo mtafute Muliro.
Bana wewe mtafute hiyo.
Muliro Jumanne Muliro.
Ah.
Muulize mkuu.
Na hizi ndo kazi.
Na yeye
Na hizi
Eh.
Muliro Jumanne Muliro, unaanza mkuu, afande mkuu, unajua Dar es Salaam kuna wakuu wenzio?
Eh. Wakuu.
Wenzio.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.